Hadithi za Esopo ambazo zinakupa wewe kwamba kafiri kaingia peponi ati kwa sababu si Muislamu, yeye kalisha watu Ramadhani. Ala, itakuwaje alishe watu Ramadhani hali kuwa imani hana? Itakuwaje imani kama hiyo awachie watu wengine, huku anajua ya kwamba yeye anafanya jambo jema? Kama ni jema kweli, kwanza angeanza kuamini kule kukosa kumtambua nani Allah na kumwamini yatosha kabisa kwamba yeye ni mtovu wa adabu wa mwisho. Kosa lake nini? Kosa lake ni kuto kumkubali Allahu jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu akubali. Wala yarda liibadi al-kufra, Mwenyezi Mungu haridhii kabisa waja wake aliowaumba yeye mwenyewe kuwa makafiri. Hichi kitu Mwenyezi Mungu haridhii. Lakini duniani atamwachia mja afanye atakavyo, huria akamwachia huru, hakumlazimisha lazima awe hivi na hivi. Alotaka kuwalazimisha kawalazimisha, wanyama kawalazimisha uende katika uhayawani wao vile vile, akili yake kinyamanyama vile vile. Hakuna kuvaa nguo, hakuna kujenga nyumba, hamna kitanda kizuri, ndio hivyo hivyo, hamna kupika chakula. Mnyama aingie mwituni katika majani yake mdomo ale chakula, ndio mnyama alivyo. Na ende katika uchi ambao unaambiwa uchi wa mnyama, kila kitu chake kinaonekana, ndio mnyama alivyo. Amewalazimisha lazima awe vile, wala hawawezi kubadilika. Hali yao iko vile, na kwamba akhira tena basi, kwa kuwa nikalazimishwa, hakuna hisabu maalum iliyowekwa kwa ajili ya kwamba alipwe. Kama kuna alama ya kuwalipa wanyama vile vile, kiasi cha kuonyesha Mwenyezi Mungu uadilifu wake, ni kwamba yeye mwadilifu sana, lakini anawangoja wale ambao kawapa maumbile bora, akawapa akili za kufahamu mambo na kuwateremshia vitabu vya kuamrisha na kuwakataza, kisha akawaambia kwamba sasa na kuachieni mchague lipi bora, lipi ambalo halitakiwi, nami nakungojeni mwisho nakungojeni. Kila mmoja kaachiwa atumie lipi ambalo analipenda, lipi ambalo halipendi. Basi ule moto watu wameupenda, wameutaka. Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljannata, umati wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Ala, kuna mtu atakataa pepo? Kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia peponi, wote wote, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Qila, pakasemwa waman aba ya Rasulullah, nani huyo ambaye atakataa kuingia peponi? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye amenitii mimi huyo katika pepo, huyo ataingia peponi. Waman asani, na atakayeniasi katika nikoja nayo, faqad aba, huyo kakataa mwenyewe, asimlaumu mwingine. Amtafute nani wa kulaumiwa, ni kwamba ajilaumu mwenyewe. Fala talumanna illa anfusak, msilaumu nyingine isipokuwa anfusakum, nafsi wenyewe tu basi. Lakini Mwenyezi Mungu kila kitu kakiweka kwa uadilifu mkubwa.